Ni Planet Bongo.
Mimi nilikuwa najaribu kujiuliza vitu vingi sana ambavyo baada ya Roma kurelease ngoma yake vilikuja. Katika hii kuzungumza kwamba it's an art, watu walikuwa wanajiuliza Zimbabwe gani kaenda huko? Ilikuwa ni mkoa gani ulienda Zimbabwe?
Nimeenda na narudi tena, na nimeenda katika sababu ambazo ni so personal. Kwa hiyo sitaki hata kujua watu wajue kwamba nilienda chaka gani ama nilienda kufanya nini, kwa sababu sina muda mrefu, nitarudi tena kule kule bila shaka.
Zimbabwe.
Mimi naomba niongele.
Mimi nadhani yes, mimi nafikiri alitumia mimi utu uzima wangu sasa.
Nimekuja kufanya tu media tour hii ngoma ya Ghost Town ya Zimbabwe.
Nadhani Roma alitumia busara kutumia hiyo idea, kwa maana kila mtu alikuwa akimuhitaji kwa wakati ule, haswa kwamba ngoja mimi nitulie kwanza, afu mama hebu zunguka.
Yeah. Ndio maana akaenda Zimbabwe akamtanguliza mama.
Mimi ninavyofikiri mwenyewe, sina uhakika.
Ile idea ya mama kutangulia mnaionaje wana?
Idea nzuri.
Kali?
Eti kale ngajakimbia.
Kali.
Yaani kasema ni idea ni nzuri. Sema mimi nimependa kitu kimoja.
Sasa ngoja kabla hujamalizia, nataka nijaribu kwenye show.
Sure, ni mama aende aimbe.
Kuna show Arusha ndo nataka mama atangulie akachape. Hiyo mnaionaje wana?
Hiyo sasa hiyo
Hutoitumia.
Akirudi
utafeli.
Hapana, kwanza hatoitumia.
salama kutoka Arusha itakuwa kali.
Akiwa ameweza kuisema hapa, hawezi kuitumia tena.
Kitu kimoja ambacho mimi Yes, kitu kimoja ambacho nimekinotice.
Yuko tofauti Roma.
Natamani nikisikie kutoka kwako. The City. So unamfahamu The City?
Nani? The City.
The City.
The City yule female rapper.
Wakati unaondoka mlimwacha?
Wapi?
Wakati mnachukuliwa siku ile mlimwacha Tongwe au hamkumwacha?
Tongwe sio?
Walonteka kuja na no?
Yule da the city yule.
Ehe, kwa sababu tulisikia na nilichokisikia kwa The City na ninavyovisikia kutoka kwa Roma ni tofauti.
Yule.
So mlimwacha?
The City alisemaje?
Ya alibaki, si ndio yule alikuwa anatupa maelekezo.
Si ndio yule alitupa maelekezo hadi Noah?
Yeye alisemaje kwa The City?
Yeye ndo alisema Noah si nini nini nini.
Wewe ukumbuke The City amesema nini? Noah, yani kuanzia Noah, kuanzia watu waliokuwepo ndio yule.
Kwa hiyo ngoma ikaja ikakana kwamba haikuwa Noah.
Afu kitu kingine pia
Picha linaanza.
Sijaelewa swali.
ukinotice katika uandishi wa Roma amekuwa anaongelea kabisa, yani unahisi kama haja wa involve wengine. Asijui alikuwa na target nini? Yani uandishi wako uko na target your own self.
Based on true story na hadithi ya maisha yangu. Kwa hiyo ndio nilichotaka tu kukifikisha, ibaki kumbukumbu kwamba liliwahi kutokea tukio hili na hili na hili. Kuinvolve watu wengineo sasa sio art. Hiyo inakuwa sasa sio sanaa.
Kwa maana kusema Moni hawazi Central Zone sio ati.
Of course no, yani no, tunavyoendelea huko utasema hata yule houseboy wa pale kwa mama angekuja kujaza vocal.
Ni sio kujaza
Akati sio msanii.
Sio kuhusika katika ngoma.
kuzungumza walikuwepo katika mazingira yale.
Ndio nakwambia kwa sababu ya yani lengo katika wimbo wa Zimbabwe ni sanaa ya Roma iendelee kuwepo kama Roma. Yani Moni pambana na Matango Poli anaitwa nani?
Sasa Roma, sawa.
Roma aendelee huko.
Mimi ninavyoelewa, wewe uliweza kuwafungua watu kama ufukweni, unashindwa kuwataja kwenye nyimbo mwanangu.
Yani sikutaka kuinvolve kwa sababu
Yaani wewe uliweza kuwafungua kama komando kubwa kwamba jamani tuko kununio.
Akwani unahisi kutokuwataja yani ni nini? Ni kwa hofu au kwa nini?
Ni no, sio kwa hofu, ni kama kuna kitu fulani ku appreciate kwa wale watu kwa sababu
Oh yeah. Mimi
Oh, appreciate mtu kwa tukio la kutekwa kwani
mlisumbuka wote.
sikia.
No, sio
Yeah, mlikuwepo wote,
ni harusi? Ni harusi ile.
appreciation.
mlikuwepo wote.
Nadhani, no, nadhani
Mlikuwepo wote. Kwa nini usiseme kama nilikuwa na Moni?
No. JR, nafikiri kuna swali la msingi sana ambalo limeachwa hapa.
Yaani inamsaidia nini Moni nikisema kwamba nilikuwa
mimi ni swali langu
Itabaki hivyo kwamba
Okay.
sijajibiwa kuhusiana na The City.
Yes, ndio nataka nikumbushe hilo swala.
Yes.
Anachokisema Fifi, kuna maelezo ya awali yalitoka kuhusisha Noah ambayo ilikuja kuwachukua pale kwenye wimbo, unasema haikuja Noah.
yeah man.
Ndio tunataka kuelewa hapo kidogo, hem tueleweshe.
Haikuja no, ilikuwa gari nyeusi kama safu hivi. Tulishasema hata kwenye press conference.
Ulimwona The City wakati mnaondoka?
Ilikuwa ni kama safu nyeusi, gari fulani hivi kuku. Hiyo ya huku nyuma waliobaki walikuja kuongea kitu gani? I don't know. Ndio maana hata baadaye nilipokuja kusikia bwana jamaa aliimba leta defender nini imekuja Noah tu kasando, nasikiaga hizo story. Yani nikajua kwamba vitu vingi vinaweza vikawa vinaendelea afu watu hawafahamu, lakini haikuwa gari ya Noah, ilikuwa ni gari nyeusi safu.
Yeah. Zimesemwa sana
Sijui labda mawengi, hujui labda bebe ametoka nje akaona Noah limepita kama gari la tongo ile.
kweli.
Ila ulimuona The City wakati mnachukuliwa mnaondoka, mlimwacha pale The City?
Wakati tunatoka. Yeah, she was there. Nilimwacha.
Ah, okay.
Simfahamu mimi sana lakini yule kutana naye mara moja kwa Aba, kwa nakumbuka sura yake, alibaki, alikuwa pale.
Ah, kitu kingine kizuri.
No.
Watanzania bana, wakati Roma ametekwa na nini, kuna watu ambao walichukua sides. Kuna mtu alisema mimi Roma ni uongo, na kuna wengine ambao walisema ni ukweli. Lakini sasa hivi baada ya ngoma ya Zimbabwe kutoka, watu wote wamekuwa upande wako. Naomba uniambie unazungumziaje unafiki wa Watanzania? Sababu kuna unafiki.
Ni kitu ambacho hakijawahi kubadilika. So na mimi Roma na dance according to the tune. Inabidi tuishi nao kama ngoma ya mwanangu Moni ninavyosema tunaishi nao. Yaani inabidi tuishi nao hivyo kwa sababu wao unaoita wanafiki, kesho kidondoka kwenye show utataka wale wale ndo waje wa support maneno. Hao wanafiki ndo wale waliopaza sauti mtoeni Roma. Na maisha ya bongo ndo yako hivyo. Mshikaji anakuja kwenye post yangu ya Insta labda ana comment. Huyo ndo Roma nilikuwa namtaka mimi. Alafu mwana yule yule anarudi kwa stamina. Bongo hamna kama wewe. Umeelewa vizuri? Yani ndo watu wetu wako vile vile. Kwa hiyo inabidi tuishi nao hivyo hivyo. Yani inabidi tuwazoee kwa sababu baada ya tatizo watu wengi walisema, kila mtu aliongea hivi, aliongea hivi. Tumekuja kuleta Zimbabwe, unaona watu wamejirudi tena. Kuna mwingine tena anaongea hivi, anaongea hivi. Kwa hiyo inabidi Twende nao hivyo hivyo mdomdo.
Inasemekana kwamba viewers ambao Roma anawapata sasa hivi katika YouTube, kwa maana watu washakwenda mpaka platinums na kuendelea, hii inatokana tu na huruma au sijui ndio hiyo ulivyo huruma ambao Watanzania wamekujengea baada ya wewe kuachia Zimbabwe, na pana uwezekano kama ingekuwa ni kazi tofauti na Zimbabwe huenda isingepata ile pressure kubwa kwenda kutazamwa na watu.
Mike naye ananichosha. Kwanza ni jambo la kushukuru kwa viewers ambao tumepata.
Yeah.
Sawa. Ni anyway, wataalamu watafiti wanasema sijui haijawahi kutokea ama imetokea muda mrefu kwa muziki wa hip hop, kwa ngoma ya hip hop.
Kwa ngoma ya rap.
Darasa ile ngoma yake sio ya hip hop. It has been in a week.
Hiyo topic nyingine.
Endelea na topic hiyo kwanza.
Mambo kusema Darasa anafanya hip hop wafanye.
Topic nyingine.
Yaani point yangu ni kwamba unless au chini ya ndani ya siku 10, yani kabla hazijafika wiki 2 tulikuwa tumepata views milioni 1. Na ndani ya siku moja tulikuwa tuna views kama 400,000. Kwa hiyo ni record ambayo tunashukuru Mungu. Sasa nikija kwa swali lako la kusema unahisi, yani wewe ukiwa kama msanii, jiamini kama msanii. Yani amini uzuri wa nyimbo ndio imesababisha upate. Mimi watu wanasema Zimbabwe imepokelewa kwa ukubwa sana. Hamna, wamemjua juzi. Mimi miaka 10 siku nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne natambulisha wimbo wangu wa kwanza Tanzania. Kilinuka hii Zimbabwe ikasome. Viva Roma ilitambulishwa ikapigwa verse moja ndani ya dakika 5, yani unapigiwa simu na mwana yuko Kigali.
Moja.
Imefika. Kwa hiyo yani tunasahau tu hizi record. Hata Mr President Mathematics wakati zinatoka zilikuwa kubwa. Kipindi hicho sema Dula tu alikuwa ana WhatsApp, wewe ulikuwa una Insta.
Yeah.
Kwa hiyo kupata hizo takwimu ni ngumu. YouTube channel watu walikuwa hawana, lakini Mr President 2011 kilinuka hii Zimbabwe, yani wale haiwezi kuingia. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu anakuambia bwana Zimbabwe imepokelewa kwa ukubwa kwa sababu watu wanakuonea huruma sio na nini. Hamna, tupe credit
Unahisi wamekulipa
Oh yeah.
kwamba beat nzuri,
mashabiki?
Oh, yeah.
Mashabiki wamekulipa?
Naomba nami.
wimbo mzuri, nini?
Mashabiki wamekulipa. Sorry, natamani nijue.
Oh yeah.
Unahisi ni mashabiki wamekulipa kwa vyote ulivyotufanyia Tanzania wakati unatoka unatoa 2030, unahisi ni malipo haya kwamba you deserve this, umelipwa?
Kunilipa. Of course kwa sababu Roma ni sauti ya wanyonge, sauti ya wale watu wa tabaka la chini. Ndani ya miaka 10 nimekuwa nikitengeneza miziki mingi ambayo inakuwa ina mahadhi hayo. Kwa hiyo hata tukio lilivyotokea ilikuwa ni rahisi watu kupaza sauti zao kumuongelea Roma in a positive way, kumpigania Roma. Unapenda kusema hivyo kama ni kama malipo kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikiwaimbia na wenyewe wamekuja kunilipa. Ya, na maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini ni jambo la kushukuru kwa sababu hata ukisikia Zimbabwe umeona tumeshukuru sauti ya umma.
Oh yeah.
Tumewashukuru watu, siwezi kumfuata kila mmoja bwana asante asante, no.
Kweli hongera, na tumeuona umoja wetu kama Watanzania.
Kweli.
Tukishikamana hivyo kwa mambo mengine mengi tunaweza tukafika mbali zaidi, eh?
Of course na mambo ya kutekana tekana yani ni vitu ambavyo inabidi tuvipige vita kabisa kwa sababu sio kitu kizuri, sio harusi.
Sawa. Oi, kwa nini Zimbabwe sio Nigeria ama South Africa ama Ghana ama popote pale Afrika?
Zimbabwe kwa sababu naona ni mama ya Afrika au miongoni mwa wale waasisi wa mataifa haya ya Afrika. Mtu kama Nelson Mandela, Nyerere hatunao tena, lakini mtu kama Mugabe bado yupo. So nilikuwa natafuta nembo ya Afrika, yani ukisema nchi gani inaweza ikawakilisha Afrika. Apart from that, ukisikiza ile chorus ni walikuwa wanatumia makamanda.
Wa South Africa wale.
Makamanda, no, makamanda hapa Bongo, wakati unajua nchi kama Tanzania imesaidia sana kuweza kupata kuzipa uhuru nchi za kusini.
Yeah, nchi nyingine, yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanasema anakwenda Zimbabwe, makamanda ndo walikuwa zile nyimbo wanazitumia. Na kama utakumbuka kipindi cha Tatizo kuna ka clip kalikuwa kanatambaa napiga naimba ndani ya gari na mama la mama nakwenda Zimbabwe Limpopo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikisema nakwenda Zimbabwe naenda Afrika. Kwa nini naenda Afrika? Kwa sababu tatizo lilivyotokea Roma nimeona yani si Tanzania tu. Yani watu wa Burundi, watu wa Kongo, watu wa South Africa wameguswa na hili tatizo na wanamjua Roma nyimbo zake za nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Roma nisiishie tu kumuongelea mbunge wa Kawe ama mbunge wa Kinondoni. Kumbe mimi naweza nikaongelea changamoto za Ghana.
Ah, we.
Kumbe mimi naweza nikaongelea Afrika kwa ujumla, umeelewa? Ndio point ya kusema nakwenda Zimbabwe. Yani kwamba Tanzania nimefanya kitu.
Okay.
Sasa nakwenda Afrika. Roma anaweza kaongelea vitu vingi sana katika bara letu la Afrika.
Kuna muda unaweza kukaa ukafikiri ama ukawaza swala la wewe kutekwa, unaweza sijui niliweke vipi, lakini unadhani nilikuwa ni kitu sahihi kwako kwa maana ya kuyajua haya unayoyasema sasa na kupata viewers bilioni 1 pia YouTube?
Yani ilitokea kama mipango ya Mungu au shaelewa.
Yes. Yaani sijui niwekeje, lakini
Yani ndio hivyo, si ilibidi utekwe ili waje viewers milioni kwa wiki.
Kutekwa imekuwa kama zali.
Kwa hiyo mnataka mshaelewa, mnataka mmalize kwamba Roma jiteke tena ukitoa ngoma nyingine.
Oh yeah, nimepata swali.
No.
Nimepata swali. Swali ni kwamba afu tena linanikimbia. Yaani kutekwa kwako faida zake ni nyingi ama athari ni nyingi zaidi? Kwa maana ya kwamba umeelewa ile tukio kwako wewe ndo mhusika nambari 1.
Ndio.
Athari ni nyingi zaidi ama faida ni nyingi zaidi?
Au Si jambo zuri kwanza kutekwa. Kwa hiyo siwezi sema eti kutekwa ni faida nyingi au vitu kama hivyo, lakini kila jambo linatokea kwa sababu zake. Umeelewa vizuri? Na ukisikiza mstari wa mwisho wa Zimbabwe unasema sio nini na nini, injili niliyoitabiri, yani kama imetimia injili niliyoitabiri. Yani
Eti sijui nini na nini kama sio kaimba nani wewe.
Yani
yani no,
alosema nitaonekana baada ya siku 3 injili niloitabiri.
yani ni maneno ambayo Roma ameshaongea, yani mimi nimeshaimba, yani hamna kitu ambacho labda nimekiacha.
Yes, ndo alichokisema.
Ukisikiza Mr President kuna mstari unasema harakati ndo jadi, siogope hadi wanichape mjeledi, hadi Yudi alikuwa shahidi kwa vinanda. Na mijeledi tumechapa kweli. Baadaye njoo ongea mwanangu.
Oza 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 oza.
Mzee shwari, nasikia mwanangu unakaa sana Dodoma sasa hivi, si nini?
Shwari, inakuwaje? Nakaa sana Dodoma kwa sababu ndo maskani. Yeah, Dodoma.
Studio ni home, unatengeneza midundo kule, yani kwa maana unafanya home studio tu kule.
Yeah, na home studio Destination Sound.
Akati tunapata taarifa ya kwamba Bin Laden unashtuka, yani kuna saa unashtuka, lakini nilifika mahali kwenye kutembea kwangu, you know me, tunajuana.
Yeah.
Wakasema Bin Laden, mbona hiyo tabia yako ya kushtuka toka zamani anayo?
Yeah, ni kweli.
Tabia ya kushtuka ilianzia kwenye Roma situation iliyowakuta ama ilianza ni zamani, ni tabia yako tu kushtuka?
Yaani ni tangia siku nyingi, yani mimi tangia mdogo usiku waga naota sana, lakini hapa ilizidi kwa sababu nilikuwa na mawenge fulani kichwani,
Ile ilikuzidi.
Pole.
nimechanganyikiwa, nimejikuta hapa kwenye ndege nikashtuka, huwezi jua.
Anaweza akashtuka hapo hapo.
Kwa hiyo mwisho wa siku iliongezeka mara mbili yake na ile ambayo nilikuwa nayo kila siku. Ya, kwa sababu ya pressure zile nilikuwa na hofu sana moyoni mwangu.
Unadhani kitendo cha kufanya kazi na mtu kama Roma au na Tongwe kinaisaidia career yako? Maana ma producers wengi ambao wana hii attitude ya kutengeneza ngoma za hip hop si wengi ambao wanakuwa na ile platform fulani nini, yani unakuwa na watu fulani unapiga midundo kina Duki akiwatafuta kwenye torch pia uwaoni. Unadhani inakusaidia hii kwa kufanya kazi na kina Roma?
Ya, inanisaidia.
Usha kutafuta na watu wangapi kutoka nje ya Tongwe ambao wamehitaji kufanya naye kazi?
Wengi ndio washanitafuta na siwezi kuwataja kwa sababu ni kazi ambazo ziko bado ziko chini ambazo tushafanya, na hapa kwenye ninapokuambia nikitoka hapa nenda studio.
Okay.
Ya.
Kuna mtu yoyote umeshamwadisia kwamba kilichowakuta mule ndani in terms of maneno aliokuwa anayasema?
Mama yangu mzazi mwenyewe ameniweka miezi 9 tumboni, sijawahi kumwambia.
Would you ever tell somebody?
Nakwambia mama yangu mzazi mwenyewe ameniweka tumboni miezi 9, sijawahi kumwambia.
Huwezi kumwambia.
Sijawahi kumwambia, siwezi kumwambia, sijawahi hata kumwambia. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ufikirie mara mbili mbili, nitamwambia nani?
No.
Siwezi kumwambia mtu yoyote.
Mtu andikie hata vitabu at the end of the day tujue aliwafanyia mavitu gani bana, si ndio?
Ngoma imetoka ya Roma hiyo, umesikia na kila kitu.
Haya, sawa.
Haina kila kitu.
Robi Mgaya kutoka 99.6 anasema Moni aliposti kwamba ipo siku atamwaga ukweli wote wa kilichotokea na baada ya muda akafuta. Naomba nijue baada ya posti ile Roma aliongea nini na Moni mpaka ikapelekea kufutwa kwa posti ile. Haya. Anasema ila pia naomba umpe gwara nyingi sana bwana Laden. Robi Mgaya huyu. Hongera.
Oza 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 oza.
Au issue ya Moni mara nyingi mimi neno ambalo naambia kama wadogo zangu, let's move on. Maisha yaendelee, tufunge file. Yani imekuwa kila sehemu unaenda stories na kwa hizi stories na kwa hili, tufunge file kwa sababu tuamini tuna mambo mengi sana ya kufanya. Mimi nimeachia Zimbabwe.
Hivi ama vile.
Yeah, you see vitu kama hivyo. Sasa unajua unaenda kwenye interview hata kipindi cha mapenzi afu fika pale. Kwa hiyo alikuteka ni nani? Wakati kuna mambo mengi ya kuniuliza kuhusiana na mapenzi, unajua labda.
Staili ngapi umepewa?
Swala style Dula umekuwa
Asi kwenye mapenzi, yaani unavyozungumzia hapa mapenzi kama limerudi hivi.
Kwa hiyo kwa kesi ya Moni sometimes unaambia bwana dogo lao tusonge tu, let's move nini vitu vingine, chill up.
Relax, yeah.
Yeah.
Bana, hivi ama vile naomba tuondoke nayo kama vipi? Kwa sababu Zimbabwe tushaisikiliza mno.
Sema hivi ama vile nani Lade naitambulishe kwa sauti ya Dark Master.
Haya basi.
Au kwa sauti ya Moni.
Tambulisha kwa sauti tatu ya Moni, ya Mada.
Eyo eyo eyo, mzazi mzazi mzazi, unajua Tsukutsongo Records hapa. Naitwa Big Boss J Mada kutoka Tsongo Records, CEO wa Tsongo Records.
Moni.
Stamina mdogo wangu ana ngoma, labda ningependa nimshikishe Moni azungumzie ngoma ya mdogo wangu Stamina pamoja na Roma. Au unasemaje? Mzazi, ngoma kali sana. Da. Tunaishi nao nalia sana. Anasemaje mzee baba, mzee Dark Master? Dongo, kwanza tulia, unajua baba yako anaitwa Mwanachemba Dark Master moja moja. Stamina na Roma na ngoma kali, japokuwa madogo wanazingua ila ngoma kali. Shout out sana kwa Stamina Roma Lost Stam, nisikilize bwana Dula, piga. Eyo, nikisema ngoma kali unasema moja moja, ngoma kali.
Moja moja.
Niko na Dula, Mwanachemba, niko na Roma, niko na Stamina, sina habari.
Moja moja. Moja moja. Moja moja.
Walituteka wana.
Hii ni Planet Bongo.